MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, king of interviews, you already know, eh? Leo nakukaribisha kwenye podcast hii, The LilOmmy Podcast. Napiga story na one of the most talented artist kutoka TZ Tanzania, Bongo, Whozu. Oi, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa fresh sana.
Kizazi, hizi hapa mzee wangu.
Easy.
You good?
Good bro.
Yeah.
Yeah bro.
Mbona unyonge mwingi?
Ndo naanza taratibu sasa.
Unyonge mwingi sana. Mtoto bado hujamposti, tumesema leo unamposti mtoto wako Lola. Kwa nini leo unataka kumposti mtoto wako by the way?
Yaani leo maana yake ni kwamba nimesema muda wowote. Hivi niliandika leo pale?
Yeah.
Basi nilichemka. Lakini ni muda wowote. Maana yangu ni muda wowote nampandisha.
Okay. Kwa nini unataka kumpandisha mtoto wako hivi karibuni?
Nafikiri ni imefika muda wake sasa wa na mimi nianze. Najua sometimes natamani kumpost, natamani ku have fun naye, kujishoot, kusnap, kushare. Unajua zile.
Yeah.
Kwa mikakati ambayo nilikuwa nimeiweka, nilikuwa sitaki kumpost mpaka afikishe miezi 6.
Okay.
Kwa nafikiri soon, kwa sasa amefikisha miezi 6 nafikiri.
Okay.
Yeah, tangu amezaliwa. Kwa hiyo ni sawa kabisa nikiamua kumpost, naweza nikampost sababu nilikuwa nimepanga hivyo kwamba sikutaka kumpost kabla yeye hajafikisha miezi 6. At least sura itulie.
Okay.
Kuna muda anakaa na mama, anafanana na mama, anafanana na bibi, kuna muda anafanana na baba.
Yaani sura inahamahama sana.
Kuna muda anafanana na brother, anarudi tena anafanana na mjomba na
Yeah. Okay. Na umesema amefikisha miezi 6 ndio maana unataka kuja kumpost and stuff like that. Kuna kitu chochote kile special unataka kumfanyia katika hii hapa miezi 6?
Yeah, vitu special viko vingi sana, especially pia kwa upande wangu, na hata kwa mama yake pia. Kwa hiyo ni vitaenda kwa mpangilio.
Okay.
Yeah, yani viko vingi sana.
Ah.
Unajua yule ndo, yani akitoka mama yangu nafikiri anafuata yule, ndo furaha yangu.
Really?
Kwa hiyo nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanangu. Kwa hiyo
Hata mama yake hana nafasi?
niwe nafasi yana kwa mtoto.
Hana.
Hapana.
Kwa akitoka mama yako anafuata mtoto wako.
Yeah, akitoka akitoka mama anafuata mtoto.
Then wanafuata watu wengine.
Yeah.
Akitoka mtoto anafuata nani?
Wanafuata wengi, wako wengi.
Kuna kifoleni fulani hivi, kimsururu fulani hivi.
Kuna kifoleni fulani, lakini pia kuna heshima ya mama yake pia, kwa sababu pasipo kuwepo mama yake asingekuwepo mtoto pia.
Okay. Haya. Umesema unataka kumposti mtoto wako Lola kwa sababu katimiza miezi 6, lakini jana kwenye akaunti yako ya Instagram ulishare video clip ambao ulikuwa unaongea mambo mengi. Moja kati ya mambo ambayo ulikuwa unaongea, ulikuwa unasema usinione tu naweza nikakaa kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii nikawa na act kigumu, lakini nateswa na mapenzi. Yaani unateswa na mapenzi. Na leo pia kabla tujaanza hii hapa interview umepost kusema kwamba utamposti mtoto wako na ukasema namposti mwanangu. 3 days ago, siku 3 zilizopita, uliposti pia video clip ya Tunda ambaye ni mzazi mwenzako. Alikuwa ana vibe na ngoma yako. Alafu ukasema hey cousin, ukamtag Cuppacino. Hapo hakuna Mama Lola wala hakuna love, hakuna ishara yoyote ile ya mapenzi, umemuita cousin. Before that, Tunda 6 days ago, siku 6 zimepita, alipost picha kwenye page yake ya Instagram alafu akaandika hiki kisura ni changamoto kabisa kuaminika. Eti hadi leo watu hawaamini kabisa kama niko single, yani Tunda yuko single. Na hii picha wakati amepost actually ilikuwa kama kwenye apartment fulani hivi moja mbovu sana, mnyamwezi haupo hapo, kama umekropiwa hivi, anakula bata, anajiachia and stuff like that. Watu walikuwa wanajua nyewe mtakuja kufunga ndoa, lakini sasa hivi mnaonekana mmeachana. Unakuja kumposti mtoto wako miezi 6 mama yake hayupo.
Mama yake hayupo kivipi? Yaani nikija kumposti mwanangu na mama yake pia atapostiwa.
Okay.
Unajua kwenye mahusiano sidhani kama kuna hivyo vitu unavyoviongea vyote mimi ndo yani navisikia kutoka kwako, nisiwe muongo.
Yani umenichambulia vitu kibao lakini
Umepost video clip unasema wewe mwenyewe unateswa na mapenzi. Nani anakutesa na mapenzi?
hiyo najua, hiyo sawa, hiyo ni mimi mwenyewe, lakini kwa upande wa pili kiukweli sionagi, yani wewe ndo unaniambia, yani ndo unaniambia hivyo vitu.
By the way, hujamfollow pia Tunda, umemunfollow.
Yeye pia hajanifollow. Ni style tu mkiamua kwamba lazima kufollowiana.
Yeah.
Yani ni style tu, hajanifollow na mimi sijamfollow.
Alivyopost vile watu mpaka leo hawaamini kama yuko single. What really happened? Nini kimetokea?
Labda ana project yake, kama ana project nyingi anafanya. Inawezekana labda hiyo project labda inahusiana na mambo ya usingle single, kwa sababu ni sio mara ya kwanza yeye kuandika yuko single.
Oh, yeah. Lakini lately hivi karibuni umekuwa kwenye matukio mengi sana bila mzazi mwenzako Tunda.
How?
Yaani umekuwa wewe mwenyewe unaenda unajiacha tu na nini, na mpaka ulivyopost ile video clip kusema unateswa na mapenzi, watu wakapigia mstari utakuwa unazungumzia situation ya Tunda.
Unajua mapenzi hapana, sio situation ya hivyo. Na niseme tu sio sahihi sana kuongelea huko, lakini nitakuwa napita kwa pembeni. Wanasema kupita kwa pembeni. Sio sahihi kuzungumzia mimi mahusiano yangu kwa sasa, lakini ngoja nipite kwa pembeni.
Vitu haviko sawa, vitu viko complicated.
Vitu viko sawa, we are cool. Yani hakuna kitu ambacho
Uko cool na cousin wako, right?
kuna sometimes tunaweza jisikia tu, anaweza nikamuita cousin naye akaniita cousin. Kuna siku anaweza akaniita dogo na mimi nikamuita sister.
Oh yeah.
Ndio kuna siku anaweza akaamka leo ana mood ya kuwa single akachapa yupo single, na mimi nadhani sioni kwa sababu pia sikuwa sijamfollow.
Tukio.
Ndio vitu naviona kwako, unavyosema wewe ndo naona, yani nimevisikia kutoka kwako.
Okay.
Kuna siku mimi naweza nikasema kwa Tunda nafikiri tangu nimedate na Tunda hatujawahi kuchorana tattoo. Lakini mahusiano yake yote ya nyuma karibia na watu wake ana wale wachora tattoo. Kuna unaanza kuna utofauti. Mapenzi ni ya utofauti. Ni the way nyinyi mnavyoamua ku. Lakini we are cool.
Kuenda na mahusiano.
Tunaheshimiana, kila mtu anamheshimu mwenzake.
Zile tattoo ulikuwa unazichukuliaje ukiziona?
Tattoo gani?
Hizo ambazo yeye kazichora za ma ex wake.
Zote zimepigwa maua, zimepigwa nyoka, sijui nini.
Zimefutwa futwa sana.
Wameshafutwa. Ngambia na mimi ukinichora na mimi utajua kunifuta.
Right? Unasema hujamfollow, kuna vitu huvioni, lakini kuna hii hapa ambayo ameipost kwenye Insta story 8 hours ago kabla tuanze hapa interview leo. Anasema, nilisema mwaka huu nisipoolewa najiua, yani atajiua mwaka huu asipoolewa, na alikuwa anazungumzia nadhani ndoa yenu. Kuna marekebisho kidogo kiufundi yamejitokeza na asogeza hadi mwakani mwezi kama huu, yani mwezi kama huu 2022 ndo ataolewa. And we don't know, maybe you or somebody else.
Yeah. Mimi pia sijui kwa sababu mwisho wa siku unajua ndoa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha.
Oh yeah.
Hata wewe unakithamini kwa namna yako. Kwa hiyo huenda kweli labda anatamani kupata mwanaume ambaye anamtaka yeye amuoe. Kila mtu ana ndoto zake. Unaweza kama mimi ndoto yangu mwakani inaweza labda kama ni kujenga nyumba au tuseme kufanyaje. Mimi ndoto yangu kwa mimi mwakani labda ni kutoa albamu yangu.
Yeah.
Inaweza ikatoka mwakani au mwezi wa 12.
Okay.
Kwa hiyo kwa yeye naamini ndoto yake kwa alipofikia, na kwa sasa hivi ni mama ana mtoto mzuri, anaishi maisha mazuri.
Yeah.
Kwa yeye ameona ni sawa kabisa, labda anahitaji kuwa na familia, yani kuwa mwanamke ambaye ameolewa, yani kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Mwakani lakini.
Amesema mwakani. Kwa hiyo ni
Sababu kuna marekebisho kidogo ya kiufundi.
yeah, inabidi sasa ni kubless tu, kila kitu ni baraka. Inaweza ikawa wewe, inaweza isiwe wewe, so inabidi tu kubali.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mtoto yupo naye yeye au mtoto upo naye wewe?
Mimi nikiwa naye nitafanya nini jamani? Mimi mtoto tena? Na mambo ya studio sijui kuamka. Mambo ya show ya kufanya nini, utakuwa unyonyeshi mara saa 9 kaamka, mara saa ngapi?
Hatari.
Mambo ya kina mama jamani. Sisi kazi yetu sisi ni kukaga tu na kumbeba mtoto kidogo, kumkaa naye na kugharamia vitu ambavyo vina mahitaji yale ya mtoto muhimu.
Yeah.
Mtoto akihitaji kitu fulani na fulani na fulani, baba ndo inabidi ushughulike.
Alright.
Yeah.
Relationship yenu unaiona iko strong kiasi gani au imara kiasi gani? Kwa sababu mara kwa mara mmekuwa mko on and off, on and off. Na pale mlipokuja kupata mtoto Lola, ndo watu wakaona sasa like you two now mmesettle, kila kitu kiko poa. And now sasa hivi zinaanza hizi stories za kama vile mmeachana, wewe hujamfollow, unamuita cousin, naye anaposti post kama hizi hapa za kusema kuna marekebisho kidogo ya kiufundi and stuff like that. Mara kwa mara imekuwa on and off.
Swali sijalielewa hilo, yani.
Yani kwa nini inakuwa mara kwa mara on and off? Yani vitu vinapotakiwa vikae sawa, then unaona inayumba.
Inakuwa on and off kwenye mitandao kwa sababu kila kitu, unajua mtandao unavyochukulia kila kitu kinabebwa kama kilivyo. Sio kila kitu kwenye mtandao kinakuwa ni in a serious way. Yani sometimes naamua tu, naweza nikaamua mimi labda kuchukua akili za watu.
Ukazingua tu.
Nikaamua kuandika bwana I'm single.
Au naweza nikaamua labda kusema labda, yani sio kile unachokiona kwenye mtandao ni kitu cha kukiamini. Sometimes nakiangalie tu. Unajua mwisho siku ukweli unaonekana.
Yeah.
Kitakuja kuonekana tu yenyewe kama ni serious kwamba watu wako wameachana, wako kila mtu ana maisha yake, itaonekana. Lakini sasa tatizo letu sisi wabongo tukae tunachokiona, mimi nikiandika bana leo najiua, watu wanataka kujua Whozu leo anakufa.
Itakuja kuonekana.
Au leo sijui leo nimefanyaje. Yani mtandao yani unatesa mapenzi kweli yanatesa.
Unateswa na mapenzi.
Kuna kidude fulani kinapigaga hapa sasa kitu.
Na ukasema kinakupiga na huku pia nyuma, na kingine kinakupiga huku.
Sasa ndo sivielewa nini vimehamia nyuma.
Ni kinini hicho kinakupiga piga sana?
Unakijua bana kuna kile kidude cha kwenye moyo.
Kinakupiga hapa, alafu ukasema kinakupiga huku.
Unakijua kile. Unapoa taarifa labda mzee bwana demu wako labda akapiga 1 2 3 kinapiga ti kinapigaga hapa. Sasa kuna muda kinatoka hapa kinakuja kwenye shingo. Unasikia shingo inafanyaga hivi.
Ulipewa taarifa gani mpaka hicho kidude kikapiga?
Sijasema sasa mimi sasa. Sijamaanisha mimi. Sijamaanisha mimi.
Yeah.
No, sijamaanisha mimi. Mimi kinapigaga tu kawaida.
Ila for real, for real kinakusumbua hicho.
Mapenzi hamna mtu ambaye hamtesi bana. Nasema si wengine wananiweza.
Kwenye social media unasema una act uko cool.
Ile clip naona si kwa nini nilipost. Mimi nilipost nikaongea vile. Nikaingia nazingua mimi.
Alright, ndakurudisha kwenye ngoma ambayo umefanya na Vanny Boy Rayvanny, kali sana Chawa, lakini hii ngoma ilivyotoka, the video and everything iko kwenye channel ya Vanny Boy Rayvanny, lakini pale imeanza na jina la Whozu X Rayvanny. Kwa nini iko kwenye channel ya Rayvanny? Project ilikuwa ni yako, then Rayvanny akajump on it.
Kwanza kabisa nafikiri kulikuwa kuna makubaliano ya mimi na Rayvanny.
Oh yeah?
Kingine naweza nikasema pia Rayvanny ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye digital platform.
Yes.
Ni msanii ambaye pia ndo anafanya vizuri pia kwenye Boomplay, kwenye digital platform zote, YouTube na sometimes I mean huko kwenye digital platform huko. Kwa hiyo mimi niliona tugawane kwa sababu alikubali kushiriki kwenye wimbo wangu na aliupenda wimbo wangu, so lazima wote tufaidike.
Yeah. Yeah.
Mimi nifaidike, mimi pia nipate mashabiki wake na yeye apate mashabiki wangu, na tugawane kwa staili hiyo. So tukasema kwamba kwenye video itakaa kwenye YouTube ya Rayvanny, lakini kwenye audio hii itakaa kwenye digital platform zangu.
Channel yake. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona tumegawana, yani in a peaceful way, yani kwamba
Mapato kwenye video unapata?
yeah, napata na yeye pia anapata.
Okay.
Yeah.
Hiyo title au hiyo theme, the idea ya ngoma kufukuza machawa. Machawa wewe wanakukata ya?
Machawa bana, huo ni unajua sometimes misemo tunaishi nayo.
Yeah.
Ni misemo ambayo kuna vitu vingi sana mtaani ambavyo tunakuwa tukiamka tunakutana navyo, tunaishi navyo. Kwa hiyo huu msemo wa kufukuza chawa ni msemo tu ambao nilikutana nao. Kuna sehemu fulani nilienda ya starehe, tuenda kuball. Unajua it's too much money, sisi always
Bowling.
ni watu wa kuball. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Shifter, ni Mbongo Movie. Nafikiri labda unamfahamu. Kwa hiyo anapendaka sana kusema hilo neno kwamba tunafukuza chawa, yani akiwa ana vibe hiyo hilo eneo huwa anasemaga hiyo tunafukuza chawa. Sasa anasema kwa nguvu. Mimi nikaona mbona kama hichi ni kitu. Kwa hiyo kuna siku nikamvuta pembeni nikamwambia bwana, hii neno mimi nataka nikalitumia kwenye mziki.
Inaenda.
Sasa nataka nilete hii idea yako kwenye mziki. Kwa hiyo unanikubalia? Akaniambia bwana wewe fresh bwana, wewe unajua upiga bwana, unajua zile.
Kizazi.
Kwa hiyo nilitoa kwa namna hiyo huko. Kwa hiyo baada ya hivyo nikaja nikarekodi. Mwanzoni tulikuwa tunasemaga sio muda wetu, tulikuwa tunasema muda wa nyodo. Muda wa nyodo, kila mtu akaja akapangua, bana tubadilishe bana, muda wa nyodo kamekaa kama sijui vipi. Unajua mimi na Stukizi tunabishana sana. Baadaye ndo tukaja tukabadilisha tukaweka muda wetu na tukapata hiyo idea ya kufukuza chawa pia. Hata yule Ntoshi alivyoisikia alipenda.
Yeah.
Kwa hiyo na Rayvanny pia alivyokuja kusikia, sababu Rayvanny sio kama nilirekodi naye siku hiyo, yani nyimbo hiyo hapana. Yeye alikuja kuisikia nyimbo.
Baadaye.
Kwa akapenda nyimbo na akafanya verse yake, nyimbo ikawa kali zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Talking about machawa ambao wako kwenye game sasa hivi, wengine wanaona wanachangamsha game, wengine wanaona wanazingua kwenye game kwa sababu wanachonganisha watu, wanagombanisha watu. Ni msemo tu ambao ulikutana nao, lakini pia umekaa poa sana na moja kati ya ngoma ambayo inaamsha sana kwenye shows.
Yeah. Yeah.
Machawa wanakukata au wewe unawachukuliaje kwenye game?
Uchawa una side mbili.
Yeah.
Yaani ni the way wewe unavyoamua kujichukulia nafasi yako ipo wapi. Mfano mimi au mimi naweza nikawa najua wewe ni mtu maarufu, unapendwa, una fan base.
Yeah.
Ni naweza nikaamua Nikawa nakaa sana na wewe karibu, labda kwenye picha zako niwe naonekana. Unajua kwa watu ambao hawakufa, yani ambao hawapo karibu na wewe, mashabiki zako, kuna the way watavyokuwa wananichukulia mimi, how come Whozu yupo karibu na Ommy? Labda Whozu naye ni mtu fulani, labda kuna vitu fulani huwa anafanya, haiwezekani tu awe karibu na Ommy.
Haiwezekani tu hivi.
Unajua zile.
Eh.
Kwa hiyo kuna namna fulani, lakini wewe ukija huku ukikaa na Ommy unaomba kabisa picha, baba brother, tupige basi picha. Kule ukienda kupost unaandika hiyo with my nigga, you know, chilling, balling. Kumbe wewe ni chawa tayari.
Nika.
Unajua mimi nimekupigisha tu picha. Kwa hiyo sometimes unaweza ukautumia uchawa ukakufaidisha, lakini saa nyingine unaweza ukautumia usikufaidishe pia.
Oh yeah?
Unaweza usifaidike hata kwa kupata huo maarufu au kwa kupata chochote. Kwa hiyo ni wewe the way unavyoichukulia nafasi yako, unataka ikufikishe sehemu gani.
Yeah. Hai.
Yeah.
Kizazi sana.
Kwa sababu mimi nadhani nikasema kama tumachimani watu wanasemaga kuna machawa, lakini hakuna chawa pale.
Pale kuna nani?
Yaani kwa sababu kila mtu unayemuona kwenye gang ya Too Much Money ni mfanya biashara. Yaani kila mtu ana biashara yake. Yaani tumetofautiana tu viwango vya biashara. Kuna wengine wana maduka mengi, kuna wengine wana maduka mawili, kuna wengine wana duka moja. Lakini kila mtu unayemuona tunatembea naye, tuna ball naye, tunazunguka naye. Kesho yake asubuhi anatakiwa afungue duka saa 2 asubuhi. Sasa huwezi ukamuita chawa.
Okay.
Na basi tu ni mentality ya watu kwamba watu wakiwaga wengi, basi wengine watakuwa machawa. Hamna kitu kama hicho.
Oh yeah. Yes, talking about biashara, maduka and stuff like that.
Like,
There was a time ulikuwa unajihusisha pia na biashara, ulikuwa na duka lakini all of the sudden likafungwa pia duka na ukawa umerudi tena kwenye mziki, ukafocus kwenye mziki, umeendelea kufanya vizuri kwenye mziki. Biashara kama sasa hivi haujaipa sana muda. Shida ni nini kwenye upande wa biashara?
Cha kwanza kabisa naweza nikasema mimi ni msanii ambaye napenda sana kufanya biashara na naamini kwenye kuinvest kwenye biashara, kwa sababu najua kila kitu huwa kinaenda na wakati.
Yeah. Yep.
Na ukiangalia wasanii wengi waliofanikiwa wengi wameinvest, tukiangalia kuanzia hapa Bongo na hata nje ya Bongo pia. So kuna sometimes unaweza ukatumia muda, unaweza ukajaribu kuinvest kwenye biashara fulani, labda umeamua kuweka let's say ngoja nianze kuuza TV, umenielewa sijui. Baadaye kwenye kuuza TV biashara haifanyi vizuri, umenielewa sijui. Kwa hiyo inabidi sasa ubadilishe. Sasa huwezi kuamini tu kwamba mimi nimefungua duka la TV, TV hata haziuziki, ukata tamaa. Haitakiwi kukata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani nikasema kwenye nguo, kiukweli kwenye biashara ya nguo sikufanya vizuri sana. Cha kwanza ni kutokana na kwamba mimi nilifanya biashara ya nguo kwa kutokana na inspiration ya watu ambao nipo nao.
Watu ambao wapo karibu na wewe.
Okay. Yeah. Ukimwangalia kaka zangu ni watu ambao wako kwenye fashion. Kwa hiyo wao ndio walinisukuma mimi nifanye biashara ya nguo, niingie kwenye biashara.
Nguo.
Lakini moyoni nilikuwa sijiamini sana kwenye kufanya biashara ya nguo. Kwa hiyo hapo tayari ni mistake kufanya kitu ambacho nilikuwa sikiamini, sikipendi.
Haiko moyoni.
Yani haijatoka moyoni. Unajua mfano kama Bill Nass. Bill Nass kufungua duka la ile Nengatronics.
La simu.
Bill Nass ameanza kuuzaga simu kipindi iko shule.
Oh yeah.
Umenielewa sijui? Yani yule anaijua simu, anaweza kaifungua simu akakuletea nini na nini, akakwambia hichi kioo kiko hivi na hivi na hivi.
Way back.
Yani ile ipo damuni. Sijui umenielewa. Kwa na mimi baadaye kuja kukaa kufikiria kujipata, nikaja nikaona nimeingia sehemu ambayo sio. Kwa hiyo natakiwa nikae chini nifikirie nini, nijitathmini kwamba ni kitu gani ambacho ninaweza nitakifanya kwa moyo mmoja na nitajitoa 100% tofauti na biashara ya nguo. Kwa hiyo biashara ya nguo nimewaachia ndugu zangu waendelee kukimbiza, kwa sababu tayari wanaiweza na wameanza nao na wanafanya vizuri. Mimi nitatafuta biashara nyingine ya kufanya, lakini lazima ni invest kwenye biashara mwakani tena na nitajaribu biashara nyingine.
Oh yeah. Oh yeah. 2022, right?
Yeah.
Yes. Talking about music ndo kitu ambacho una focus sana sasa hivi na unakifanya. Kumekuwa na kama pair fulani hivi zimekuwa kwako kwenye mziki wako. There was a time ulikuwa uko karibu sana unafanya kazi na Bill Nass, umemention hapa. Then again ikaja ya Baddest 47. Karibu pia sana umekuwa ukifanya na Gachi B na ikaonekana pia kuna ukaribu fulani hivi ambao upo nao wewe, Marioo pamoja na Mabantu.
Yeah.
Tutegemee tena hizo project za back to back kama ambavyo ilikuwa kwa Baddest 47, kwa Bill Nass, kwa upande wa Marioo na Mabantu.
Kwa sisi naweza nikasema kwamba kwenye muziki kuna makundi. Yaani tumejigawa.
Tuendelee tu, yeah?
Tumejigawa. Yaani Ukiongelea Marioo, ukimwongelea Whozu, ukiongelea Mabantu, ukimwongelea Lunya, unaweza ukasema mimi naweza nikaiita hii ndo new generation ya sasa hivi.
Yeah.
At least ndo wasanii ambao kwa sasa tunatazama sana na ndo tunafanya vizuri. Yani lazima niseme tunafanya vizuri kwa sababu katika wote ndio taja hamna ambaye anafanya vibaya.
Okay.
So sisi wenyewe tumejitengenezea love. Yani sisi wenyewe tumeamua kushikana na kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, tukiamini kwamba kila mmoja anamtegemea mwenzake na kila mmoja ni sawa kabisa akimsupport mwenzake. Unanielewa?
Yeah.
Inabidi tuwe na upendo kama wenzetu wanavyokuwa wanashikana kwa pamoja, kwa sababu nikienda mimi, nikienda Marioo, mimi Marioo pia atamsukuma Mabantu, akienda Lunya, Lunya atanisukuma mimi.
Mnashikana kwa pamoja, mnaenda kwa pamoja.
So inabidi tuwe tupendane, tuache haya mambo ya makundi, bifu. Unajua kama umeandikiwa riziki yako bana Omi, wewe riziki yako hii iko hapa. Ukifanya bidii utapata tu. Haina haja mimi kuanza kukuchukia kwa sababu eti unafanya vizuri au umetoa hit song nianze kukumind.
Kila mtu ana njia yake.
No, ninachotakiwa mimi kufanya, natakiwa nifanye kwa bidii, niongeze bidii na ubunifu ili nifanye vizuri kama wewe, wote tufanye vizuri.
I like that.
Yeah. Sasa so wewe unafanya vizuri, nianze tena kukumind tena, nianze kuongea na wewe au nianze kusema unaniloga.
I like that.
Unilogi. Ni mimi mwenyewe, yani hiyo haitakiwi.
It's your mindset, right?
Yeah, yani mindset za watu. So kwa sasa Marioo anafanya sana vizuri.
Yeah.
Na yeah, anafanya sana vizuri.
Kabisa. Most definitely. He's killing the show, man. He's killing it.
Yeah. Sure, nampongeza sana Marioo, anafanya vizuri na hata nyimbo yake pia inafanya sana vizuri.
Yep.
So inabidi kila mtu amnyanyue mwenzake.
Yeah.
Natamani kuona pia Mabantu mwakani watoke hapo walipo sasa hivi, waendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi.
I like that.
Mabantu nao waje wapate nyimbo ambayo itasumbua na itafanya vizuri kama nyimbo pia ya Marioo.
I like that.
Kwa hiyo inabidi hii cycle izunguke, yani sisi wenyewe kwa wenyewe tusapotiane.
I like that.
Au si ndio maana unaona sometimes mimi naweza nikaimba na Mabantu, Mabantu anaweza kaimba na Marioo, Marioo anaweza kaimba na Lunya. Ndio cycle yetu tulivyojijengea.
Kwenye hiyo cycle hiyo.
Sasa sijajua kwa wenzetu wa mabigi, tunaitaga mabigi.
Ehe.
Sijajua kama bado wana mabifu yao yanaendelea, kwa sababu wale ni wazee wa mabifu. Tangu tumeanzaga muziki, mimi nimeanza muziki nakuta tayari wanachukiana, hawapendani.
Unawakuta.
Ndio maana unaona kina Wizkid wanajaza mavitu, yani kuna upendo unawaona, wana upendo, una show makubwa.
Piga mashow makubwa.
Hakuna chuki. Sasa unafanyaje muziki una chuki? Yaani naanza kufanya muziki na kuwaza tena Omi tena. Siwezi kufanya kitu kizuri, lakini nikifanya kwa kurelax na kujiamini kwamba na 100% najua naenda kupata zaidi.
Kwa kujua kabisa utapata maximum support. Oh yeah.
So inabidi tushikane, tusapotiane pia.
Inakukata hiyo kuona hakuna kusapotiana, hakuna like mtu kafanya kitu kizuri for love tu na kishare and stuff like that. Whozu ametoa ngoma kali, mtu anaenda na anaisupport and stuff like that.
Yeah.
Inakukata kuona hiyo love haipo.
Yeah, sometimes sasa kwa nini tusiwe, kwa nini, yani sioni sababu ya hiyo love kutokuwepo. Yani sioni sababu, kwa sababu mwisho siku naweza nikatoa nyimbo, nimetoa nyimbo ya Chawa imefanya vizuri sana.
Yeah.
Maybe next time naweza nikatoa nyimbo isifanye vizuri kama Chawa. Ndio muziki unajua ulivyo.
Yeah.
Au naweza nikatoa nyimbo ikafanya vizuri zaidi ya Chawa tena ikawa kubwa zaidi.
Zaidi ya ikapita pale.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo sasa haina haja mimi kukuchukia wewe kwa sababu una hit au unafanya vizuri. No.
So hit ndo inaanzia nani, matatizo yote yanaanzia ukifanya vizuri.
Chuki inaanza. Yaani chuki inaanza kwenye kufanya vizuri. Mimi nikwambie tu ukweli.
Ukibasti tu ndo tatizo linapoanza.
Hapo ndo tunapochukiana, hapo ndo tunapojengeana.
Ukiwa chini huku nini, wanatamani siku zote wakuone unatubu tu.
Kwa sababu kwa sababu unajua mwisho siku kuna binadamu tumetofautiana. Kuna mtu yeye anataka kuona yeye ndo anafanya vizuri tu, hataki kuona mtu mwingine anafanya vizuri. Sasa haipo hivyo. Mungu leo anaweza akakupa wewe umaarufu na kesho kutwa akakupa ukilema. Umenielewa sijui? Kwa hiyo haitakiwi iwe hivyo. Mimi naamini kwamba kama leo Omi wewe umehit, unafanya vizuri zaidi, ipo siku na mimi nitahit zaidi yako pia na nitafanya vizuri zaidi.
Kila mtu anaweza akafanikiwa kwa njia zake. Keki ni kubwa sana, right?
100%. Yani 100% afa ya maisha tu.
Oh yeah.
Unajua zile ya maisha mambo kwanza tena yani sijui naamkaje, sijui naishije, naweza tena kuchukia.
Yeah. Ushawahi kuwa na beef na msanii yoyote yule kwenye game?
No bro.
Kuna katikati hapo ulikuwa na issue na Hamisa. Sidhani kama ilikuwa inahusika na mziki moja kwa moja, ilikuwa inahusika na maneno ambayo uliyaongea kwenye interview. Of course tulifanya Wasafi na Hamisa kupenda hiyo. Kwenye mziki ushawahi kuwa na hizo beef ambazo unazizungumzia hapa?
Muziki sijai kuwa na beef na mtu yoyote.
Oh yeah.
Yeah.
Ukiachana na wewe Hamisa ambaye mlizinguana na nini?
Wala Sina beef na Hamisa na siwezi kumzungumzia Hamisa. Sidhani kama ni sahihi kumzungumzia tena kwenye, nilishaomba sitaweza kumzungumzia. Sio sahihi. Yeye mwenyewe imeisha, yeah, sure.
It is what it is. Imeisha hivyo, imeisha hivyo. Oh yeah. Lakini hiyo tu ndo kidogo hapo ulikuwa unaingia kwenye misunderstanding na celebrity, lakini kwenye mziki hujawahi kuwa na misunderstanding, kuzinguana na mtu yoyote yule.
Mimi niko yani mimi MK yani hapana, wala sijai kuwa na beef naye.
Kidogo pia na Young Dee. Oh yeah.
Yeah, sina shida naye. Tushakutana Dodoma akanisalimia, tukakaa meza, nafikiri meza ya hapa na hapa, tukapiga story mbili tatu, maisha yana.
Fresh kizazi.
Sasa kwa nini nimchukie?
Yeah.
Haiwezekani.
Umezungumza hapa ni kama vile kuna kitu labda kishawahi kutokea, labda kuna kitu unakisikia mkikaa studio ukiwa na washikaji na wasanii, kama inakukata hivi kuona watu hawawezi kusapotiana, hawawezi kushow your love and stuff like that
Hiyo ipo bro. Yani hiyo ipo. Yani mimi bana, mimi yani hicho kitu kinanikata sana. Yani na kama sisi wenyewe tena tutakuja tena kuchukiana,
kwenye generation yenu.
yani tutakuwa tunajipoteza sisi wenyewe.
Oh yeah.
Yani sioni kama ni kuna haja ya kuchukiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kiukweli ni kitu ambacho ni ushamba, yani ni yani hamna haja ya kuchukiana, ni kufanya kazi kwa bidii tu.
Ushamba.
Kila mtu ajitume kwa nguvu na kila mtu aongeze ubunifu.
Period.
Keki ni kubwa tu, kila mtu akate kata huku pale. Ukiamua kumsaidia mtu ambaye yuko chini msaidie, yani fanya wewe.
For love, for the industry, for the culture.
Yani sure, yani fanya wewe. Cha msingi ni juhudi na bidii na ubunifu.
Aye.
Yani utofauti ndio biashara yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua unasimama upande upi.
Aye.
Sasa siwezi kukuchukia Omi eti kwa sababu Omi sasa hivi ndio mtu unayefanya, wewe unafanya vizuri.
On top.
Mambo mengine ya kishamba bana, kwa nini nikuchukie? Na uwezo pia mimi kufanya vizuri, so inabidi nijitahidi, inabidi nifanye vitu vya maana nikuwe kama wewe.
Umiza kichwa.
Inabidi sometimes wewe unaifanya vizuri nikae na wewe tuimbe wote.
Piga makolabo, piga madude.
Wote tupige makolabo tufanye wote vizuri. Ndio hivyo tunavyosogezana. Sasa nikuchukie. Kuchukia na kuchukia vipi jamani? Wakati kesho unaweza leo unafanya vizuri, kesho unaamka uka drop. Wasanii wangapi wamefanya vizuri na walikuwa maarufu sana, leo wako wapi? Kwa hiyo sio kitu cha kuchuki, sio kitu cha kukiweka sana kwenye hii tasnia yetu ya muziki.
I like that.
So naomba na shauri pia hata kwa generation, hii new generation ya kwetu, tusiwe na chuki, tusichukiane.
Yenu hii. I like that.
Na naamini wanaenda kuniona nachokiongea, kwa hiyo nakisisitiza. Kwa hiyo kama tumeamua kusapotiana, kupendana,
Love ya ukweli.
kuwe kuna love ya ukweli na tushikamane, na naamini kila mmoja atafanya vizuri kwa upande wake.
I like that.
Yeah.
Umefanya ngoma ya Simba ni noma, na ilivyotokea ile ngoma pale ndo kipindi kile ambapo mambo ya mpira Bongo yalikuwa yamewaka moto, kwa sababu msemaji maarufu sana aliyekuwa Simba Haji Manara alikuwa ameswitch upande wa Yanga na ukawa umepata hiyo deal ya kufanya ngoma ya Simba. Umeshawahi kuwa na ushabiki na timu ya Simba na mapenzi ya Simba, au ni kwa sababu deal tu ilikuja ikabidi ubasti nayo?
Swali zito hiyo, sijui niseme ukweli, sijui niongee tu. Una shauri hapo.
Hapo ongea ukweli hapo.
Mwanzoni nilikuwa ni mshabiki tu. Mimi mpira bana sio kiivo. Niongee tu ukweli. Yaani nishachezaga mpira zamani kwa nikaja nikatumiaga bega. Kwa hiyo yani mpira nikaja nikaukataa.
Oh yeah.
Kwa hiyo niliangalia tu mimi mwenyewe nikae upande upi. Nikaona brother yuko Simba, mimi nikahamia Simba.
Uka switch.
Kwa hiyo nilifuata upepo.
Oh yeah. Lakini
Lakini baada ya kuswitch nilianza kuipenda yani.
oh yeah, ililipa hiyo deal ya kufanya ile ngoma ya.
Yeah, sure.
Nimeona pia imeingia studio na yule jamaa ana sound kama Kikongo hivi.
Kwa sababu ile nyimbo yake alikuwa kama anaitamka Simba, lakini hasemi Simba. Achana na wana wa Simba na baba. Unajua zile tukaona kama anatamka Simba, kwa hiyo tukaitengeneza kwa namna.
Yeah, imebidi mpite nayo tena na nini.
Lakini baada ya kukaa Simba nimeanza kuona kuna unyama.
Yeah.
Kuna kipindi nafika sasa naanza kuona nikifungwa naumia. Nikaanza kuona naanza kuipenda Simba sasa. Taratibu taratibu nikishinda kama na mimi nafurahi. Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. There was a time hapa ulimention kuhusiana na album na ukasema maybe unataka kufocus kwenye album and stuff like that. Huu mwaka EPs zimetoka nyingi sana pamoja na albums, na wasanii wengi wamekuwa wakitangaza kuja kwa EPs pamoja na album. Na wewe pia umemention uko njiani kuja kutoa album. Title album itaitwaje? Itakuwa na ngoma ngapi? Collab ziko vipi? Tell us about the album.
Nafikiri album itakuwa ina utofauti kidogo.
Yeah.
Wengi wamezoea kuniona kwenye kufanya muziki ambao una utani utani,
Comedy zinahusika hapo nini?
kuna comedy ambazo za hapa na pale, kuanzia title ya nyimbo, mara sijui usinirekodi, mara sijui uendi mbinguni, yani robot, unaelewa sijui.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye biashara kuna kitu kinaitwa kujaribu. Mimi ni entertainer, yani ni mtu ambaye at least Mwenyezi Mungu alinijalia kipaji ambacho naweza nikabadilika, yani naweza nanyumbulika, nika switch.
Uka switch.
Kwa hiyo kwa albamu yangu ya kwanza naenda kubadilika. Yani ule Whozu wanaomjua huyu Whozu wa majina utani utani huyu atakuwa ni mdogo sana kule.
Ni Whozu tofauti kabisa.
Ila kule kutakuwa kuna Whozu fulani ambaye ni mpya kama ndo katoka jana.
Oh yeah?
Ndo maana unaona inanichukua muda kidogo, natumia muda mwingi, niko busy sana kwa sababu napambana na huyu Whozu mpya ambaye namtafuta mimi mwenyewe.
Kumtengeneza.
Na siogopi kwamba itani affect kwenye biashara yangu.
Yeah.
Mimi naenda kujaribu na ninaamini naenda kufanya kitu kizuri.
Oh yeah?
Kwa hiyo shout out pia kwa S2 Kids kwa sababu ni producer ambaye ananishauri sana kwenye swala la album.
Producer ambaye unashirikiana naye.
Yaani idea yangu ninavyotaka kufanya nikikaa na S2 Kids naona tunaendana sana.
Yeah.
Na yeye ni mtu ambaye pia anakutana na wasanii wengi kimataifa, na unaweza kumuona pia alikuwa nominated kwenye tuzo za Afrima na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafuatilia sana muziki. Na mimi nina chemistry naye muda mrefu kuanzia nyimbo yangu ya kwanza, kuanzia yani na chemistry naye.
Yeah.
Sio kwamba maproducer wengine sifanyi nao kazi, hapana. Nafanya nao kazi kina Gachi, kina Awesome, kina Mr LG, lakini kwa S2 Kids ndo natumia muda mwingi kwa sababu ndo muda mwingi ambao nipo naye sana.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza sound ambayo tunaamini kabisa itaenda kupendwa na wewe mwenyewe Ommy ndo utakuwa kwanza kuwa surprised.
I like that.
Whozu ndo Whozu kweli, utapeleka mara 2 3 mara 4 mara 5 na utaamini kwamba ni mimi.
Huyu kweli? Kumsikia Whozu mpya.
Ndio kitu tunachokitaka mimi sasa kwenye biashara yangu.
Utofauti, right?
Yeah, sure.
Utofauti wa album itaitwaje? Title of the album.
Sio sawa ni kwa sababu sidhani kama ni sahihi kuisema, lakini naomba mnisamehe kwa hilo, lakini soon nitatoa jina la album na list za nyimbo pia. Kuna collaboration kibao 14.
Itakuwa na ngoma ngapi humo ndani? 14. Collabo za ndani na nje pia.
Collab za ndani na nje na wasanii wanaofanya vizuri sana. Yeah.
Yeah, Bongo, Africa as a whole.
Yani Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria wote.
Okay.
Yeah, sure.
Ushawahi kufikiria siku moja na wewe uje uanze kufanya, let's say kuna wasanii mara nyingi wanakucheki, wanataka support, wanataka waweke kwenye ramani, na wengi wanaamini pia mziki ni biashara kama ambavyo mwanzo ulisema, uanzishe kitu kama labda lebo hivi au namna ambavyo unaweza ukawashika artist kutoka kitaa ukawapa nafasi na wenyewe wakaja wakatoboa?
Yeah. Yeah. Yeah, mimi kwa huwa na love hiyo pia kwa wasanii ambao ndo wanachipukia na wanatamani kuwa kama mimi au kama msanii yote.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna kitu kizuri kama msanii kujitengenezea mazingira ya wewe kuja kuwa role model wa watu wengine.
Most definitely.
Umeelewa eh? So kama mfano kwenye albamu yangu nimetoa nafasi moja ya msanii ambaye ni mchanga ambaye anafanya vizuri, anaitwa Dayo nafikiri. Nimemfuatilia kwenye wiki 2-3 hivi. Nimeona yupo kwenye, ana sauti nzuri, anajua kuimba na anafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo nimempa nafasi pia ya kuwepo kwenye albamu yangu. Ndo msanii pekee ambaye ndo anaanza kapata nafasi ya kuwepo kwenye albamu yangu, nyimbo moja nimempa.
Yeah. I like that.
So hiyo nayo ni support nimetoa kwa nimeangalia katika wasanii wachanga ambao wanaanza wanafanya vizuri, nikamwona yeye pia ana nafasi ya kupata ile itamsaidia, itamsogeza naamini, kwa sababu ametisha na ameifanyia njaa kweli.
It's a big thing. It's a big thing. Okay.
Nilimpost kabisa, nikaandika, nilipost Insta story, nikamtag, nikamwambia njoo studio record, kuna nyimbo nataka urekodi.
Faster.
Yeye mwenyewe alikuwa hajui. Kwa hiyo akaamka akashangaa, bwana brother akaniita.
Surprise.
Kwa nikamkuta studio, nimeenda nimesikiliza, akafanya wonders sana.
Okay.
Yeah.
I like that.
Yeah.
So Whozu, nadhani tumepiga mastori kibao kuhusiana na maisha yako, mziki wako, now you are a dad, family na kila kitu, business, ujio wa album and everything.
Yeah.
Umesema pia unajitafuta uje kufanya biashara, kitu ambacho na feel kutoka moyoni. Lakini watu pia huwa wanaamini na wanadai na wanasema kwamba ili mwanaume aweze kufanikiwa nyuma yake kunakuwa kuna mwanamke. Mwanzoni wakati tunaanza interview nilikuuliza kuhusiana na mzazi mwenzako ambaye umepata naye mtoto Lola Tunda, na lately kama nilivyokuambia mwanzo vitu vimeonekana haviko sawa, like Signal zimezima na kila kitu. Hapo unaongea vitu vingi, mipango mingi, lakini Tunda kama simsikii mara nyingi ukaona mention. Situation ni kweli ndo mmefika like mmeshindwa kusort vitu kabisa, wewe na mzazi mwenzako Tunda, kila mtu ameamua kushika njia yake right now?
No, naweza nikasema kwamba mimi na Tunda tupo sawa kabisa. Na Tunda nafikiri mwakani ana project zake ambazo anarudi tena kufanya swala la biashara.
Oh yeah.
Kwa hiyo yupo kwenye maandalizi ya mwisho na mimi nipo kumsupport kama mzazi mwenzangu. Na imani atafanya vizuri zaidi tofauti na mwanzoni. So we are good, we are okay. Yani hakuna kitu ambacho kipo, kuna yani the way mnavyoona kwenye mitandao basi vishikeni hivyo hivyo kimtandao.
Yeah.
Lakini hakuna tofauti, hakuna chuki, hakuna ubabaifu wowote. Yani we are good bro. Yani ndio maana nikamwambia mtandao ubaki tu kuwa mtandao.
Yeah. Ila hamuishi pamoja, right?
Yani Instagram mtandao ni mtandao.
Mtandao ni mtandao.
Lakini we are good bro.
Alright?
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Kuna madogo wengi sana kitaa wanakuangalia, wanakufuatilia, wanapenda mziki wako, and maybe kuna message unayo kwa ajili yao inaweza kaenda ikabadilisha maisha yao. Una message gani kwa wana pale kitaa, washikaji pale kitaa, ambayo unaweza ukaenda ukashare nao wakachange maisha yao, wakabadili maisha yao?
Ambao wanataka kuwa kama mimi au ambao ni mashabiki zangu.
Vijana tu in general. Not necessary anatamani kuwa msanii, anaweza kaa tu ni kijana anafanya mishe zake zingine, but your message inaweza kaenda ikambadilisha maisha yake.
Mimi nahisi cha kwanza kabisa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo.
I like that. That's so powerful.
Kingine ni kuongeza juhudi kwenye kile kitu ambacho nakiamini.
Yeah. Yeah.
Kama wewe unataka kuwa mwalimu, basi amini na ongeza juhudi kwenye mpaka ufikie lengo ya wewe kuwa mwalimu. Kama unataka kuwa msanii mkubwa, kufanya vizuri kama wasanii wengine ambao tayari sasa hivi wanafanya vizuri, basi ongeza jitihada na ubunifu kwenye mziki wako. Na kingine, tusichiti, tuwe tu kama ni mwanaume kuwa na unayempenda na mwanamke kuwa unayempenda. Sidhani kama kuchiti ni unyama.
Yeah. Oh yeah?
Mimi huwa sichiti sana.
Kizazi. Wow, cheat sana.
Mimi huwa sichiti. Sijawahi kucheat.
Oh yeah. For real.
For real.
All right. So right about now, kabla tuja sign out, nataka nikuulize maswali ya yes, no, ndio au hapana, right?
Najibu yes, no, ndio hapana.
Ndio au hapana.
Hivyo tu.
Hivyo tu, ndio au hapana. Kuna maelezo.
Hamna kujitetea kidogo.
Hell no, ni ndio au hapana.
Sawa.
Ni kweli wewe na Tunda mmeachana?
No.
Ni kweli wewe na Tunda mmeachana?
Hapana.
Ni kweli wewe na Tunda mnafanya kiki?
Hapana.
Ni kweli wewe na Tunda mtakuja kuoana?
Asipokubali kuolewa na mimi, na mimi nakufa.
Ni kweli wewe na Tunda mtakuja kuoana?
Ndio.
Tunda amekublock Instagram.
Sijui.
Tunda amekublock WhatsApp.
Hapana.
Ulimkosea Tunda?
Hapana.
Una beef na Hamisa Mobetto?
Yeye ndo ana beef na mimi.
Utafanya kolabo na Hamisa Mobetto kwenye albamu yako mpya?
Hapana.
Utafanya wimbo au kitu chochote kile na Tunda kwenye albamu yako mpya?
Tunda haimbi.
Kitu chochote kile.
Kama atapenda kunisupport nitashukuru.
Alright? You already know. Eh bana, Whozu easy hapa mwanangu. Kizazi sana, au sio? Tumechinja, tumeua sana, yeah?
Tumeotisha.
So guys, thanks for watching. Make sure na subscribe channel hii, LilOmmyTV on YouTube, the Lil Ommy Podcast. Leo nimepiga story na Whozu, nimepiga mastori kibao kuhusiana na mziki wake, maisha yake and everything. So until next time guys, holla at your boy, Mini the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews, TZ most wanted. You already know. Let's go.
The Little Omi Podcast. Turn it up loud.